Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na leo tunataka kuuliza swali kwa sababu nafikiri tuko kwenye kipindi cha kutaka ku dig maombi, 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 maombi. Sasa tunauliza au mimi niulize. Hivi tunapokwenda kumwombaga Mungu, tunamwomba Mungu na tunaamini tunaomba vizuri. Huwa tunachukua majibu gani? Huwa tunachukua majibu ya Mungu au tunakuwa na majibu, tunachukua majibu yetu? Rebecca, unadhanije?
Mi naona mara nyingine wote we are guilty of that. Yaani sijui kama kuna mtu ambaye anaweza akajitoa kwenye hiyo hesabu. Kama upo, weka maoni yako hapo chini. Lakini mimi nadhani mara nyingine we are guilty of tunaenda kumwomba Mungu, lakini tayari tulikuwa na jibu letu ambalo tunataka Mungu alifanye. Kwa hiyo ni kama pale unaenda kwa bosi unataka apige muhuri. Na bosi akikataa kupiga muhuri unaenda kufanya anyway.
Yeah.
Na hii kitu unaweza mwenyewe ukaenda kuisoma katika Yeremia 42 na 43. Wana wa Israeli walikuwa wanataka kwenda Misri kwa sababu ya njaa kwenye nchi yao. Wakaenda kwa Yeremia, Yeremia, nenda kwa Mungu Bwana ukatuulizie ya kwamba tuende Misri au tusiende. Yeremia wa watu kaenda kaomba, si unajua maombi tena sio kazi ndogo. Na kazi tena kazi yenyewe mpaka uje Mungu akujibu, inawezekana umefunga na kuomba.
Yeah.
Mungu akawaambia waambie wasiende Misri. Yeremia akaja, jamani msiende Misri, wakaenda Misri. Sasa Yeremia ndo analalamika huko chini. Unajua Yeremia ni mmojawapo wa watu ambao wanalalamika sana, ndo alikuwa anaitwa prophet, na ni cry prophet, alikuwa analia sana na kulalamika sana. Yeremia akasema hivi, nyinyi mmenituma kwa hila, jibu mlikuwa nalo, alafu mkasema kama mkajifanya kama mko interested kusikia kwa Mungu, kumbe hamkuwa interested, mmesha make up. Sasa nawaambia hivi, Bwana anasema mtakapoenda huko mtapigwa upanga, mtakufa, mtafanya hivi, na bado walienda. Unaona hiyo? Kwa hiyo ina maana walimu
Hiyo hiyo ndio hiyo hiyo ndio naambiwa kiburi cha mwanadamu na ugumu wa mwanadamu. Na mi naamini kwamba Rebeka, kweli majority wetu sisi wengi tunakuwa tunamwomba Mungu. Kwanza unapoenda kumwomba Mungu, wengi tunaendaga kuomba mara nyingine hata in a wrong way, kwamba nataka maji. Ni kweli tunatakiwa tuombe tunachokitaka, lakini naenda kuomba maji na naomba maji ambayo ni sparkling. Mungu anaweza akajua wewe Joy, nikikupa sparkling utaumwa tumbo eh?
Tumbo litauma,
Kwa sababu una gasi ehe.
tumbo litakuuma. Eh.
Sasa wewe nitakupa tu still, lakini mimi kwa vile nimeshajiridhisha moyoni mwangu, si nimeomba
Au umeniona mimi nakunywa sparkling water?
si nimeomba, nakutana sasa, nafika nakuta wenzangu wote meza nzima wanakunywa sparkling, na mimi ili ni join the crowd, na mimi ndicho nilichokitaka. Lakini Rebecca, joke apart, majibu mengi ambayo huwa Mungu anatupa huwa mara nyingine watu hawaya understand, na kama hawaya understand hawayataki, kwa sababu majibu yao yalishakaa kichwani.
So tu hawaya understand ya, Yalishakaa kichwani.
Unaona, yaani ni kama ile mimi unakuja kuniambia kitu wakati najibu, nikiamua kukufanyia favor nitakujibu, lakini nikiamua naweza kakaa kimya na nikafanya ninachotaka mimi. Umeona eh? Kwa hiyo sasa ni kiburi,
Na hicho ni kiburi, unajua, ni sawasawa na mtoto, ni umwambie mtoto sijui nani, afu akwambii anafanya anavyotaka yeye. Wewe unampa maelekezo tena, umetumia muda mrefu, wewe fanya hivi hivi hivi, alafu anafanya anavyotaka yeye.
yeah. Unaona, kwa hiyo hata sisi kwa Mungu ni watoto na tunaendaga hivyo hivyo, tunafika unakuta kwamba naomba hiki sasa, akiona nilitaka nikupe, ngoja nikucheleweshe kidogo, kwa sababu nikichelewesha majira haya atakayofikia ndio utakuwa unahitaji more. Hiki unachokitaka wewe sasa hivi kitaharibika, lakini pale najua baada ya miezi 2 au 3 kitakuwa useful. Hatutaki ukiona amenyamaza.
Au wewe una allergy. Mi nakumbuka kuna mnani, kuna kazini wangu ana mtoto, wakati mtoto wake ana miaka 6 alikuja kwenye birthday ya Kai. Akaniambia nani Kaz, naomba asile keki huyu. Mtoto anajua kwamba kila keki inabidi akimbizwe hospitali, lakini hawezi kuresist. Ndio sisi hao. Mama anajua huyu mtoto akila hii keki atafanya nini, ataumwa.
Hiyo ni mbaya sana. Tunawaona kina watu kama kina Musa ambao wenyewe walimwambia Mungu, njoo na sisi, usipokuja na sisi hatuendi.
Yeah.
Unaona eh? Lakini ambacho bado nataka mimi kusema kwamba kila mmoja wetu tujifunze, tujue kwamba je, hata kama umeomba Jibu limekuja, unajuaje ni Mungu amekujibu?
Sasa Joy, umesema ya Musa kwenye hiyo hiyo chapter. Kabla ya hapo, kuna wakati hao wana Waisraeli, Musa kawaambia kabisa, kawaambia jamani, msiende huko, Mungu amesema endi na nyinyi. Wakasema tunaenda. Walichapwa walirudi wanakimbia. Yaani nikisomaga hapo nacheka. Kwa hiyo ni pointi ni nini? Mmeenda kumwambia mtu awaombe, kawaombeni, kaambia msiende, bado mnaenda, mmechapwa.
Yeah.
Na wengi wetu jamani, vichapo vyetu, hebu tuviangalie hivi vichapo. Hii kichapo, kuna kitu gani ambacho niliambiwa mimi nikafanya, niliambiwa nisifanye nikafanya, au niliambiwa nifanye sikufanya? Make mambo
Yeah. Na uzuri ndio maana na yeye alikuwa ni Daudi, ndio alikuwa anasema mi bwana nikikosea ni bora unipige wewe, sitaki kupigwa. Kwa hiyo ni kweli kuna vitu Mungu anaweza kuturudi pale ambapo alikwambia usifanye ukafanya kama mzazi.
Mm,
Ya? Alafu kuna vitu ambavyo unaweza ukajifanyia ndio vikaenda even wrong. Umeona? Very wrong. Inakuwaje? Unarudi unasema Mungu mwongo. Mungu sio mwongo.
mm,
Lakini utakuwa na vitu viwili ambavyo either hukuelewa au tamaa yako ikakufanya ufate mwenyewe unachokitaka. Na kweli kibaya zaidi ni pale ambapo tunafikiri kwamba tunaenda kujiridhisha kwa Mungu. Maanake maombi sasa hivi yamekuwa kama vile kufanya kitu kwamba I did it. Umeelewa eh? Kama kuomba Bwana niliomba imeshakuwa imeshakuwa. Au nimeomba Mungu asubuhi imetokea, kwa sababu tunaweza kuomba ndio majibu, hata shetani anaweza kawa kwanza kuprovide, kuleta majibu. Unaona?
mm,
Ili ya kuchanganya. Sasa kama ndio wewe ni yule wa kurupu, urudi tena Mungu ni wewe. Hmm? Unafanya kitu ambacho sicho. Ya? Kuna watu wengi sana wanakosea kwenye kazi.
mm,
Kazi inakuja, anasema namuomba Mungu, mara wanatokea watu watatu wanadili. Anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku. Alafu nimeshawasikia mimi wengi sana kama kanisani kwetu wanatoa testimony eh? Mtu anasema yani wakati nimeenda kwenye interview ya kwanza, narudi nyumbani nikakuta email nyingine. Hii ya pili yani mshahara unaonekana kama uko maybe 5 grand more than ule wa kwanza. Alafu narudi nimeenda kwenye ile ya pili. Nafika kwenye ya tatu, naambiwa okay, hiki unatakiwa ufanye hivi, lakini utakuwa na position hii, baada ya hapo tutakupromote hapo. Yaani anasema kadri unavyokwenda unaona kama vitu vinakuwa vingi vizuri mbele. Mwanadamu kama mwanadamu unafanya nini? Unachanganyikiwa. Lakini kwa akili ya kibinadamu hapo utafanya nini? Si utataka ukafate kile kenye masilahi sana. Sasa je, Mungu anataka ukafate hicho? Hapo ndio tunachokisema kwamba hata kama umeomba vitu vikatokea, mara nyingine vingine vinakuja na kukujaribu. Hebu muombe Mungu, bado ukirudi Mungu katika hivi naenda wapi? Kuna mmoja alitufurahisha akasema akaamua aende kwenye ile ile ya kwanza ambayo ilikuwa inaonekana tu ni kazi ya kawaida.
mm,
Anasema guess what? Kule ndio destiny yangu ilikuwepo. Yaani nimefika kule, mimi ndio nimekuwa mtu wa kwanza kampuni kusema no, sisi tunataka tukufanyie mpaka papers za wewe kukaa ufanye kazi na sisi for longer. Why? Kwa sababu nimeona, nimewaambia ukweli wangu kwamba nitafanya kazi muda huu, alafu pana issue imetokea inabidi nirudi nyumbani. Wakamfanyia makaratasi. Umeona? Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa ameshaona vitu vingi mbele yake ambavyo alikuwa anataka akamfanyie, labda angeenda huko kwingine, angefanya hiyo 2 years akaondoka. Umeona eh?
mm.
Kwa hiyo jamani, ni kweli tujifunze kusikiliza na kufuata kile ambacho Mungu anataka zaidi ya yale ambayo sisi tumeshaweka kichwani tukaamua, mimi ndio hiki nataka.
Mm. Nadhani vile vile hii ndio sababu kubwa wana wa Israeli au Mafarisayo na Masadukayo waliweza kummisi Yesu, kwa sababu in their mind walikuwa wanajua Yesu atakuja kama mfalme, yaani atashuka shuu, amevaa crown kwenye kiti chake cha enzi, akija na push Warumi push, anatengeneza nchi, wanakuwa tena wao wanatawala, yani kila kitu kinaenda nani.
Mm. Kwenye kiti cha gold.
Yesu akazaliwa wapi? Kwenye holi la ng'ombe. Mm.
Mm.
Baba seremala, watu he, haiwezekani huyu kuwa ndio Masihi, kwa sababu Mungu majibu mengi anayotupa hayafanani na ile akili yetu.
Wakaona sio yeye. Mm.
Anasema mawazo yangu sio mawazo yenu, njia zangu sio njia zenu.
Exactly. Exactly. Kabisa kabisa.
Sisi njia zetu tunaweza tukaziona ni ziko high but they are very low, kama mbingu na dunia ilivyo.
Yaani hapo ndio maana unaambiwa hapo ndio penye fumbo la maisha.
Mm-hmm.
Na ndio maana unakuta sisi watu huwa tunapenda kujajiana sisi kwa sisi.
Na ndio maana unakuta mara nyingine tuna miss good things kwa sababu mi namjaji mtu kwamba huyu ana nini, ana kazi gani, amesoma mpaka wapi, ametoka kwenye familia gani au kwenye ukoo gani.
Yeah. Ehe. Ehe.
Mimi naweza kusema mwanadamu huwezi kujaji kitu kawa perfect.
Mhm.
Yesu mwenyewe alijishusha chini, kazaliwa kwenye holi la ng'ombe. Hata si wengine tumezaliwa hospitali, eh?
Mm.
Kwa hiyo uone pana
We mio inanisa nyingine nikikaga nikifikiria nasema who am I? Eh?
Eh.
Alafu hata mama Mariamu hakupata hata infection. Sasa hivi utakimbizwa hospitali utachomwa ile sindano gani? Inaitwa ya nini ile?
Wewe mother infection.
Ya nini inaitwa? Ile ya kuondoa kama umekatwa na chuma au nini? Nimekumbuka juzi kuna rafiki yangu kang'atwa na client alikuwa anamwangalia, unaenda kuchomwa ile sindano.
Tetanus.
Sasa fikiria yule aliyejifunga tetanus, yeah, angechomwa sindano ya tetanus.
Tetanus.
Umeona?
Yaani kikubwa ni kwamba mimi nasema kama neno la Mungu linavyosema, mawazo ya Mungu sio mawazo yetu.
Mm.
Alafu Mungu mwenyewe anakwambia tena yeye achunguziki, njia zake hazichunguziki. Ndio maana nataka tu yani kwa kumalizia mimi utaendelea kama unacho kwamba jamani, ebu tujaribu hata sisi kwa sisi kuthaminiana kama tulivyo.
Yeah.
Usinithamini kwa sababu naweza kukupa 2 pound, na mimi nisikuthamini kwa sababu unaweza ukanikaribisha chakula, au ni tuthaminiane kama nini wanadamu, yani tuwe na upendo ule wa nini wa kweli. Kwa sababu nini? Sayansi ya Mungu haijulikani. Wewe uko nacho leo, kesho unaweza ukakipoteza. Umeona eh? Au yule ambaye anaonekanaga, wale ambao anaonekanaga kabisa kwamba huyu naye atafanya nini, Mungu anawezaga kuja kuwanyanyua, kuwainua mpaka tena unajiuliza, ningejua nisingemtreatigi vibaya, au ningejua huyu ningemfanyaga rafiki yangu. Hujaonaga hiyo? Kuna wengine ambao mtu anasema ah, yule alikuwa rafiki yangu, alafu rafiki ukafa, eh?
Mm.
Alafu kesho kesho kutwa unamkuta huko kwenye big position. Kwa hiyo anayetoa ni Mungu, anayefanya ni Mungu. Kwa sisi tunatakiwa tu tuishi vizuri kwa kuheshimiana, kwa kupendana, ili Mungu aendelee kutubariki.
Mm. Yeah, nadhani point hapo ni kwamba jibu la Mungu linaweza kuwa likapitia hata kwa mtu, alafu huyo mtu wewe ndio umempiga teke.
Ukamdharau.
Umeona? Lakini vile vile na, yani ujumbe mkubwa katika hii ni kwamba tusiwe na our own way of thinking na au tuwe tumeshakitaka kitu afu tunataka Mungu tu atuambie yes, yes mwanangu, ndio hicho hicho nimekupa. Yani Mungu awe yes yes. Yani Mungu sasa
Umenifurahisha hapo, unanifanya niongee tena. Umenifurahisha hapo. Mimi mtoto wangu anakujenga na vitu viwili kichwani mwake, anajua already anataka nini, yeah?
Yeah.
Lakini anaweza kaja akaniambia, mama, nivae hiki rangi hii au rangi hii.
Ehe.
Naweza nikamwambia vaa rangi fulani, anasema no, I'll wear this one.
Sasa unasema unakuja kufanya nini?
Hata mimi najiulizaga, hata mimi najiulizaga sasa kwa nini umeniuliza? Unaona eh?
Eh.
Lakini mara nyingine anaweza akaja tena, mama amesha dress mwenyewe, anajua kujipangilia vitu vyake, eh? Namwambia okay, sasa hapo unavaa viatu gani? Anaangalia, do you think I should wear this or this? Kwa vile nimeshajua nikimchagulia ndo anasema no, eh? Namwambia what do you think? I think this one. Naambia yeah, that one is fine. Unaona? Kwa sababu anakuja kuniuliza wakati mwenyewe anajibu already. Sasa ndivyo tunaenda na sisi kwa Mungu mara nyingi, yaani tunaenda kumuuliza Mungu naomba hiki, lakini tunataka ambacho tunakitaka wenyewe, na mara nyingi unakuta tunaweza tukafikiri nimeomba, nimefunga, nime nini.
Mm. Yeah.
Tumejijibu wenyewe,
Kabisa.
umejibu kile ambacho sio.
Kabisa.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, kwa sababu tunataka kumsikia yeye kwa kweli.
Sio. Mm. Yeah. Amina, amina. Basi wapendwa, tunawashukuru sana kwa kuangalia vipindi vya J&R Chat, na we kama bado hujasubscribe, tunaomba usubscribe uwe wa kwanza kupata video mpya zinapotoka kila Ijumaa. Like, share na wengine wapate kusikia na video iweze kutrend, watu wamjue Mungu. Na tunafundishana, na kama una comment yoyote kuhusu hii topic tuliyoisema, je, na wewe umewahi kwenda mbele za Mungu ukimuomba kitu kwa kuking'ang'ania afu Mungu akakupa? Ngoja tuongelee tu sehemu ya pili, wale ambao tumeng'ang'ania alafu ilikuwaje?
Usinitafute ubaya bwana hapo. Hiyo sehemu ya pili usinitafute hiyo, hiyo nitajibu.
Wale tuliong'ang'ania next week. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Hiyo kwa kweli wasiikose.
Amen. Amen.